Mkuu wa Wilaya ya Ilemela Dr. Severin Lalika amepokea taarifa ya maendeleo ya elimu ya sekondari na msingi katika Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela katika kikao cha wadau wa elimu kilichofanyika katika ukumbi wa Marist Boys ulioko Ilemela mkoani Mwanza, na kusisitiza kuwa serikali itahakikisha inaendelea kutoa elimu bure kwa kutoa kiasi cha shilingi bilioni 23.8 kila mwezi nchini kwa ajili ya uendeshaji wa masuala ya elimu katika shule za msingi na sekondari.
Serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndiyo ambayo inatoa shilingi bilioni 23.8 kila mwezi kwa ajili ya uendeshaji wa masuala ya elimu hapa nchini. Lakini sambamba na hela hizo pia serikali imeleta bilioni 1 milioni 513 na 86 497 na senti 88 zimeletwa kwa ajili ya elimu ya msingi. Pia serikali imeleta shilingi bilioni 4 milioni 832 laki 6 na elfu 4 kwa ajili ya elimu ya sekondari katika wilaya yetu.
Naye mwenyekiti wa kamati ya huduma na elimu katika halmashauri ya Ilemela, Sara Po, amesema bado kuna baadhi ya wazazi na wenyeviti wa mitaa wanashirikiana na watu ambao wanawapa mimba wanafunzi wa kike kwa kutowafikisha watuhumiwa mahali husika.
Jana tu mkuu wa wilaya nilikuwa na kesi pale ofisini kwangu ambayo mwenyekiti wa mtaa anaitambua, lakini unakuta wanashirikiana na wazazi kupindisha. Wenyeviti hao hao ndio tunawategemea kuhamasisha wananchi katika ujenzi wa madarasa. Haya madarasa tunayoyapigania ambayo mmeanzisha mkuu wa wilaya, bila wenyeviti bado tuna changamoto. Pamoja na kwamba wadau wanatusaidia, lakini nguvu kubwa iko kwa wenyeviti wa mitaa. Kwa hiyo niombe sana uweke msisitizo hilo kwamba vikao kama hivi wasio wanakosekana, ili tuwe na sauti ya pamoja. Tukikaa kwa pamoja, tukiondoka tunaazimia, tunakwenda tunafanya kazi.
Baadhi ya wadau wa elimu wakichangia katika kikao hicho wamebainisha changamoto mbalimbali zinazowakabili katika maeneo yao ya kazi ikiwemo upungufu wa walimu.
Changamoto kubwa tunazokuwa tunakutana nazo, upungufu wa walimu katika baadhi ya masomo, na kuna changamoto nyingine, wanafunzi wa kike wamekuwa wakibebeshwa mimba mashuleni. Hii habari ya kubebeshwa mimba mashuleni sio kwamba katika shule anakosoma ndipo kuna vijana waliowabebesha mimba au walimu waliowabebesha mimba. Hii changamoto tumekuja kugundua sisi kama madiwani inatokana na mitaa wanakotoka watoto. Unaweza ukamkuta mtoto anasoma Bujigwa Sekondari ambayo iko kata ya Buswelu, lakini anatokea kata ya Nyakato. Ukifuatilia aliyempa mimba ni mwananchi anayeishi katika mtaa wake kutoka kata ya Nyakato, kitu ambacho kimekuwa ni changamoto.
Kuna changamoto moja kubwa sana ya kutokuwepo kwa chakula cha mchana kwa wanafunzi ambao unasababisha utoro wa rejareja, kwa kuwa mwanafunzi huyu anatoka nyumbani toka saa 12:30 asubuhi mpaka saa 8:30 bila kupata chochote. Matokeo yake watoto hawa hupewa shilingi 200, 100 na waenda kwenye vibanda visivyo rasmi kununua barafu ambazo pengine hawajui mazingira ya utekelezaji wake. Lakini kama wadau wa elimu tukaona kwamba kuna umuhimu wa watoto wa kupata chakula cha mchana, angalau hata uji tu. Lakini kumekuwa na tatizo kubwa kwamba wazazi na walezi hawako tayari kutoa michango yao kwa ajili ya uji au chakula cha mchana kwa watoto wao.
Changamoto ya utoro wa wanafunzi ipo na ni kubwa, na ninaamini hili ni tatizo la nchi nzima, lakini kimsingi ninaweza kusema kwamba wakati mwingine mazingira ya watoto katika ujifunzaji nayo yanachangia. Kwa mfano, mtoto anapofika shuleni anakosa miundombinu mizuri ya kuweza kujifunza vizuri darasani, kwa mfano madawati, lakini wakati mwingine hata madarasa yanakuwa ni madogo kulingana na idadi ya watoto tulionao madarasani. Kwa mfano, nina darasa ambalo lina watoto 160, chumba kimoja cha wanafunzi 160. Kwa hiyo wale watoto wanakuwa wamekaa wamebanana. Kwa hiyo wakati mwingine anaona kukaa amebanana vile Kwake ni shida.
Pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika wilaya hiyo ikiwemo kuongezeka kwa ufaulu katika mitihani ya kuhitimu darasa la saba kutoka asilimia 87.9 za mwaka 2017 hadi asilimia 94.8 za mwaka 2018 na kupelekea halmashauri ya manispaa ya Ilemela kuwa ya kwanza kimkoa na ya sita kitaifa. Mimi ni Fatuma Nyabange, Barmedastv.